Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia baraza la vijana BAVICHA kimeeleza kusikitishwa na hali mbaya ya ajira kwa walimu nchini, kikisema kuwa tatizo hilo ni bomu linalosubiri kulipuka. Akizungumza Februari 15, 2025 wakati wa mapokezi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu Taifa, mwenyekiti wa BAVICHA Wakili Deogratias Mahinyila alisema kuwa kwa miaka 10 sasa walimu waliomaliza vyuo hawajawahi kuajiriwa kwa mkupuo, hali ambayo inawaacha walimu wengi mitaani bila ajira. Kuna kundi kubwa la wahitimu wa ualimu mtaani ambao tangu mwaka 2015 hawajapata ajira rasmi. Serikali imekuwa ikiajiri kwa kudonoa donoa tu. Aliongeza kuwa hali hiyo imewakatisha tamaa wazazi ambao wamekuwa wakitoa sadaka kubwa kusomesha watoto wao kwa matumaini ya maisha bora, lakini mwisho wa siku wanarejea nyumbani kwao bila ajira. Wazazi wanatutukana wakisema, niliuza ng'ombe kusomesha ng'ombe mwingine ambaye sasa amerudi hana chochote, alieleza Mahinyila, akisema hisia za wazazi waliochoshwa na hali hiyo. Mahinyila alitaja takwimu za serikali za mwaka 2023 zinazoonyesha kuwa bado kuna upungufu mkubwa wa walimu nchini, hasa katika elimu ya awali. Uwiano wa walimu wa awali ni mwalimu mmoja kwa watoto 193, wakati inapaswa kuwa mwalimu mmoja kwa watoto 25. Mfano, mkoa wa Simiyu na wa Singida mwaka 2023 ulisajiliwa watoto 62,931 wa darasa la awali, lakini kulikuwa na walimu 382 pekee, wakati uhitaji ulikuwa ni walimu 2517. Alisisitiza kuwa hata kama walimu wote waliopo mtaani wataajiriwa, bado mahitaji ya walimu nchini yatakuwa makubwa, akitoa wito kwa serikali kuchukua hatua madhubuti kushughulikia tatizo hilo. Mahinyila alisema kuwa BAVICHA haitakubali kushiriki katika uchaguzi ambazo hazilengi kuleta maendeleo kwa wananchi. Kama taifa hili linaendelea kufanya uchaguzi lakini halitatui matatizo kwa ajira, maji, barabara na huduma za afya, kuna haja gani ya kuendelea kuchaguana? Alisema kuwa vijana wa Chadema hawatakubali kushiriki kwenye chaguzi zilizogeuka kuwa mtambo wa kuwa vijana, akisisitiza kuwa uchaguzi utaruhusiwa tu iwapo serikali itahakikisha kuna ajira, miundombinu bora na huduma muhimu za kijamii. Kwa mujibu wa Mahinyila, suluhisho la matatizo haya ni kuwa na tume huru ya uchaguzi na kupata katiba mpya ili kuhakikisha viongozi wanaochaguliwa wanaotokana na matakwa ya wananchi na si vinginevyo. Kauli hii ya BAVICHA inaongeza shinikizo la serikali kushughulikia changamoto za ajira, hususan kwa walimu ambao bado wanakabiliwa na hali ngumu ya licha ya uhitaji wao kuwa mkubwa katika sekta ya elimu nchini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana kuzungumziwa sana na vijana wa BAVICHA.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.